Baba Levo ameongea kitu cha msingi sana kama masiara vile.
Mm.
Amesema kama, akaongeza kama.
Mm.
Mimi mpaka leo sina jibu kuhusu waamuzi wetu. Wanaongwa au wana mapenzi au wanakosea kibinadamu.
Mm. Au anapitiwa.
Ndio hiyo kukosea kibinadamu.
Mm.
Mimi ninajibu.
Tukipata jibu la msingi.
Mm. Oscar nalo.
Tukipata jibu la msingi katika haya matatu, moja, walau waamuzi wetu wataanza kwenda kafu huko. Make hapa tunajadili ligi.
Mm.
Alafu inavyotoka orodha ya waamuzi kuchezesha CHAN au kafu.
Hatumo.
Next year tunakwenda nani AFCON, Ivory Coast.
Mm.
Hakuna maamuzi yetu wakatikati wala pembeni.
Hamna. Mm.
Tuliweka hii kama topic. Adela, unakumbuka?
Yeah. Yes.
Haya ndio majibu. Haya ndio majibu kwa sababu hawa nao wanafuatiliwa hadi na watu wa huko.
Mm.
Imagine kilichotokea katika pambano la juzi. Alosema vile watu ni ukweli. Mimi nilijiridhisha kabisa. Kwanza nilipenda performance nzuri ya Simba ya first half. Nimekuja kuathiriwa na makosa ambayo yamezungumzwa zaidi kuliko hata Simba walipocheza first half.
Mm.
Goli la Singida ni goli. Offside ya Miquissone nimejiridhisha kwamba labda yule beki alikimbia kule.
Mm.
Hapana, ilikuwa ni offside. Goli la Fili ndio at least unaweza ukadebate. Na nalo ni offside, lakini sio ile obvious mpaka tuanze kugandisha na ndio tukaona labda angesaidiwa na mstari. Hata wazungu si wanasaidiwa na mstari.
Mm.
Lakini haya mengine hayahitaji hata kusaidiwa na VAR. It's obvious goli la Singida ni goli. Offside ya Miquissone ni offside. Hakuna namna yote. Sasa unajiuliza waamuzi wetu katika haya matatu wanasimama wapi?
Edo, mimi nimewahi kusema hapa na nitarudia. Karibu 90% ya makosa ambayo yanafanywa na waamuzi wetu, kwangu mimi tafsiri yake ni makusudi.
Mm.
Kwa sababu tuna mfululizo wa makosa yale yale yanayofanywa na watu wale wale kwenye mazingira yale yale kwenye timu zile zile.
Yeah.
Haiwezi kuwa bahati mbaya. Bahati mbaya haiwezi ikawa inatokea kila siku.
Mm.
So waamuzi wetu ukifuatilia, makosa ni yale yale yanayofanywa kwenye mazingira yale yale na watu wale wale kwenye timu zile zile. Haiwezi ikawa bahati mbaya. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu viwili. Nilianza kuzungumza ukweli wa Simba kuwepo kileleni.
Mm.
Huo ni ukweli. Huo unataka au hutaki. Kama kuna makosa yamefanyika ndani ya uwanja, hayajawanyima Simba pointi 3. Simba ameondoka na pointi 3, top of the table. Lakini haiondoi pia ukweli kwamba kuna ushindi kama huu wa Simba. Yaani Simba inaweza ikashinda alafu aibu unaona wewe
Mm.
kwa kilichotokea uwanjani. Na Edo akasema vizuri sana, Simba alikuwa na performance nzuri sana uwanjani, lakini inatiwa doa na baadhi ya maamuzi yanayofanyika, kwa sababu haya maamuzi mbona kwa asilimia kubwa yanaonekana yananufaisha mkubwa tu.
Maamuzi. Mm.
Same Singida Fountain Gate pale Tanga kwenye ngao ya jamii walifanyiwa pia dhuluma, kwa tafsiri yangu, dhidi ya same Simba, same mwamuzi.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana.
Unaelewa?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.